ZumaridiNews TV.
We see them every day moving up and down, holding the Bibles in their hands, yeah. We going to church every Sunday,
Washangilie kundi maalum wakiwa wanakuja jukwani kwa ajili ya kutoa show.
Yeah, man, we reading the Bible and overstand. It's telling us of all the false prophets. How when the Messiah gonna come down, then them are gonna say this word.
Wamevaa sare nzuri kabisa. Hizo t-shirt zina picha waume zao. Ukiona t-shirt haina picha, hiyo ni siri ya Mungu. Washangilie. Wanaume wana picha za wake zao. Washangilie. Ukiona t-shirt ina maandishi, hupaswi kuuliza, weka hivyo hivyo. Vigelegele kwa ajili ya kundi maalum. Washangilie. Washangilie kundi maalum.
Vigelegele kwa ajili ya kundi maalum.
And the truth, you know love is all we need.
Washangilie kundi maalum, washangilie. Washangilie kundi maalum.
It's true, we make a better day, just you and me.
Waone vitendo lakini hawajui. Sasa ngoja mtafasirie maana yake ya huu wimbo, ndio mjue kwamba hawa watu walitabiri. Sote tumechanganyikiwa hapa. Aiwe mfano.
Amen.
Wanaojua Kiingereza wameona tu, mzee nani hapa wamejua. Si ndio? Haya, watafasiri wasiojua.
Ndivyo ilivyo.
Wimbo ni utabiri huu wa sasa hivi. Hebu
Kibwagizo. You and me, we are the children that we can make the better day on him. Yaani kwamba sisi ni watoto, sisi ndio tutakaotengeneza mazingira mazuri ndani ya mfalme.
Dunia nzima weupe na weusi tutakuwa kitu kimoja. Umeelewa? Dunia nini? Nzima.
Tutakuwa na lugha hiyo.
Tutakuwa na lugha moja. Umeelewa? Tutakuwa na nini? Lugha moja. Weupe kwa weusi, Mungu atatukutanisha pamoja. Umeona hiyo wimbo?
Hawajawa kitu kimoja. Nani anawakusanya? Si Mungu. Sasa ndio Michael aliimba, Mungu ipo siku ataunganisha watu wote, weupe na weusi, watakuwa kitu hiki na lugha hii Umenielewa?
moja,
Hapata kuwa na manini haya matabaka.
Matabaka.
Matabaka yote Mungu atayavunja.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.